Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, karibu tena katika mafundisho haya ya mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mchungaji, mwinjilisti, pia ni mwalimu wa shule, pia ni mwalimu wa Injili. Si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Njiru Muna Mpanda.
Maana rori basakara bakura basigara babo. Ninakwambia hivi, binadamu wana mambo mengi sana. Binadamu wana mambo mengi sana. Sasa na matatizo yako yapo kidogo kidogo, sio mabaya sana, lakini kutana na watu ambao wana maarifa ya juu sana, maana ni kazi ngumu, inahitaji utendaji wa haraka. Ukuu wa Mungu sio wa hivi hivi, ni kitu cha kamili, ni kitu kamili kabisa. Roho wa Bwana amekuja kwako. Tii sana sauti ya Roho Mtakatifu. Ninaposema tii, sina maana kwamba unatishwa tishwa, hapana. Maana narikasa mati arisara Matia aliitwa na Roho wa Bwana aka Isatoro akafikiri ni kwamba labda ni habari za kufikirika tu. Sina haja kwamba au sina nakwambia hivi, sina ukuu wa kulazimisha teketezere hapo. Nasema sina ule utoaji wa amri kali. Sikia, nitakuelekeza tu kidogo. Unajua tena matatizo ya wanadamu ni mengi. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho katika maandiko ni orastesoba. Na kuambia hivi, vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni ukuda dunarasa. Mungu ana durasa pembeni mwako, usihamishe vitu vya ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu una maeneo matatu. Roho wa Bwana atakuelekeza. Najua utakuwa na vitu vingi sana, lakini Roho wa Bwana atakuwa anakuelekeza. Ikiwa unaandika vitu vyako, usiseme alisema fulani, alisema fulani, alisema fulani. Usiseme hivyo. Kitu kinachotakiwa uandike tu mambo ya kabidarasu, mambo ya karibu karibu tu yanayoonesha vitu vya karibu, na sio kutaja sana kwamba ni fulani kasemwa, fulani kasemwa, fulani kasemwa. Hapana. Sasa kitu ambacho uko nacho hapa ni kitu kikubwa sana kwako. Na sikia watu wanasema nimeona vitu vingi, lakini sina haja sana kuvitaja, ila ukiona vibaya au vizuri au vipi, ni kusema tu inatosha. Sikia, kitendo ambacho unatendewa na watu hao wasiomjua Mungu.
Kitendo hicho hakina maana sana, lakini rifo akas mando onasa kitendo ulichofanyiwa pale, Mungu ataona mwenyewe afanye nini. Sina haja sana ya kusema, maana najua Mungu. Kutana na mtu anaitwa Maldos. Mtu anaitwa Maldos. Maldos ni Kiingereza lakini lina maana ya Amos. Baistos Amos. Mungu anasema hivi, utakutana na mtu anaitwa Benasorobo Kasim Menosota. Huyo Amos, huyo Amos ni mtu wa hivi majuzi juzi tu katika kazi, anaelewa vitu vingi sana vya kimungu. Rafiki, Mungu anasema hivi, najua utakuwa na hamaki labda na nini, usiwe na hamaki. Roho Mtakatifu hahitaji kuhamaki, yeye anatulia, ni mtulivu sana. La, utaona na Amos. Amos wa pale, nasema wa pale, Eskirosa wa pale, Amos, Nunu Amos, Dan Amos, Dan Amos, Dan Amos, no das Amos. Huyo Amos huyo na ni maarufu kidogo, anasema asemwa na yeye kwamba na Kamili Arisa anasema sema sana, ni makini kidogo katika mambo ya Mungu, sio mtu wa kutetea tetea sana mambo ya kisiasa au mambo ya liyo kinyume na taratibu. Basi unakutana naye, utasema naye. Mimi sina matokeo makubwa sana, yangu ni machache. Pambio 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 na mwisho wa rohaishi ni na ni Amosi, usiseme labda ni Amosi upi, ni Amosi Amosi Gemena Amosi Lanina Amosi. Mungu anasema Amosi yule anayekaa Baligrisa. Mungu anasema yule anayekaa Baligrisa, Baligrisa mina soto ingu furuba angi soto kamisi angi soto te katika tarutu turita ali simani angos angosti agusti agustish risata agustish machi sheta shitarakura horabisandarabokuribassika minorobosakaritendерibosaka randiribosandarabakuriamasikarindodoso yaku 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 yaku. Ninakwambia hivi rafiki, utie nia njema katika mambo ya Mungu. Ikatiki tirituru kusita ramakuria sana raka. Kitendo alichofanya yule mtu orati pasaka randoro bosikara makuria sita na roko lutasa. Ninasema hivi, yule mtu ametenda kitendo cha pandarabosika, ni kitendo cha ukatili sana. Ukatemene na masaa, unatenda kitendo cha ukatili kwa mtumishi mwenzako. Ho, fika ramasita akuni speciali. Wewe ni mtu special, wewe sio mtu wa wa kusemwa eti oh, una nini sijui una kitu gani. Tamaa gani hiyo sasa inamfanya huyu mtu atamke vitu vya ajabu ajabu? Unatamka nini? Unatamka vitu vya ajabu ajabu kwamba huyo mimi nimemwangalia, nimemchunguza, hana kitu chochote huyo, ni mtu tu anatembea tu, yupo yupo tu. Kesho mkutane na Amos, alafu utaona Mungu atakuwa anasema na yeye. Amos ni mtu aliyejaa nguvu za Mungu, atakuwa anasema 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 na Mungu, anasema naye, halafu utaona vitu vinaenda kukaa sawa. Hebu sasa kutana na mtu huyo, maana ni mtu makini sana. Nasema hivi, ni mtu makini mno, hana ule ubinafsi, hana roho ya kiburi, hana roho ya kusimanga watu, hana roho ya kejeli. Roho wa Bwana yuko juu yake. Utaonana naye ukamwambie, Bwana, ninafanya kazi hii, nafikiri utanisaidia labda kuniombea au kunifanya nionekane kwamba niko vizuri, lakini usiseme mambo mengi sana. Roho wa Bwana amesema hivi, ukamwambie Amosi, na maanisha Amos Makoko. Yesa, ndio umetamka vizuri sana, Amos Makoko. Sikia, Amos Makoko, yule mtu ni mtu aliye na nguvu za Mungu, anatembea na nguvu za Mungu wakati wote. Rasikiribosa, Mungu anatembea naye, yuko naye, anatembea naye, anafanya vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Ni mtu wa karibuni, lakini anakuwa kiroho sana mbele, na katika mambo ambayo ameachilia ni nguvu za Mungu. Hana ubabaishaji, yeye anasimama na neno la Mungu, anaomba, anafanya nini, na anaona kuna nguvu inatembea. Sikia, Mungu anasema hivi, tokeza uangaze, ni manorobosaka. Katika mambo ambayo mtakuwa nayo hapo ni kuona ni namna gani unaweza ukafanya maskitasa ni vitendo vya sakinarasada, vitendo ambavyo ni vya karibu sana na Mungu. Yani ukiwa naye anakusikia, anasema sasa tukutane tuone namna gani. Utaona vitu vinafanyika vinafanyika vinafanyika. Isa tani ngonohola, nakuambia hivi, kimbia sana, kimbia mara moja, usiache vitu vya Mungu mwanangu, usiache vitu vya Mungu, vitu vya Mungu usiache. Roho wa Bwana anasema usiache vitu vya Mungu. Katika vitu vya Mungu wosikia, utaona vitu vinatendeka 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 vinatendeka. Usione ni vitu vya ajabu sana, ni mambo ya kimiujiza na nini na ishara. Hilo ni mambo yanayomthibitisha Mungu kwamba anafanya kazi. Mungu anafanya kazi kwa namna hiyo. Pia alisema hata kina nani, kina Keregasaka, kina Farasi Karabo, wakina Farasi Karabo watajua kwamba Kitnaro, Mungu anasema hivi, akina Farisi Karabo, Fikisi Karabo ni majina ya watu ambao wakale sana, huwezi kuwa Anajulikana katika Biblia kwa haraka sana. Nina sakraba, wako watu ambao wakiambiwa mambo hawakatai, hawasijibu, hawafanyi nini, wanasema sema tu kawaida kawaida. Hao ni yani sakraba, waachie hao, wanajua wenyewe mambo yao. Lamina sa Mungu anasema kutana na watu hao. Watu hao ni watu wa pekee, wataonesha dira, wataonesha mipango. Sina haja ya kusema vitu vingi sana. Ikiwa wewe ni mwaminifu, usiseme sana vitu vingi. Hakuna jambo la namna hiyo, ni kusema mambo machache tu basi. Usianze kusimulia kwamba kuna vitu vya hivi vya hivi na hivi. Isionekane kwamba wewe unatembea na vitu vingi sana. Kitendo ambacho sasa Mungu anakwenda kufanya ni kufanya kwamba umbile lako lifanyike kuwa la kawaida au la kizamani lile likataliwe likae pembeni, alafu utembee na vitu vya kimungu. Sasa Roho wa Mungu anataka hivyo, anataka afanye kitu kizuri, afanye mambo katika hali nzuri, afanye mambo katika hali ya kuasoti. Mambo ya Mungu ni ya asasoti. Asasoti ni association, anahusisha na wengine pia. Association, anakuhusisha wewe, anahusisha na mwingine na mwingine na mwingine, alafu unakuwa na cycle, yani unakuwa mko cycle, cycle iko cycle, manake unatembea na pendrikasa, unatembea na vile vitu ambavyo kabisa kabisa Mungu anakuelekeza. Kitendo hicho ambacho kinaleta maumivu, usiseme sana hiyo. Rifana saka ukame na saka, anajua Mungu atatenda nini. Fikiri sana kwamba mimi sasa niko hivi na hivi. Tamaa ni mbaya sana, usitamani vitu vya ovyo ovyo. Usitamani vitu vya ovyo ovyo, maana ukaanza kusema labda mimi nitakuwa nani, nitakuwa nani sasa, si nitakuwaje, nitafanya nini? Tembea tu wewe kawaida, lakini Roho wa Bwana atakuwa na wewe. Anasema, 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 anasema katika mambo ya kawaida kabisa. Roho wa Bwana yeye si kitu cha kusema eti ataleta vitu vya kusema labda kwa nini, kwa nini ufanye hivi, kwa nini ufanye hivi. Hapana. Roho wa Bwana atakuwa na wewe. Utasikia sauti nakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hakika sokoro bashaka, utasikia sauti nakwambia tu, oh, fanya hivi, ninakuelekeza fanya hivi, ili liko hivi, hili liko hivi, liko hivi. Na sikia sauti nasema, wewe ni nani sasa huko, unafanya nini huko? Roho wa Bwana anasema huyo mtu anakutafuta, kwa nini anatafuta saa hizi? Unajua Bwana, wanadamu ni watu wa ajabu sana. Anakutafuta usiku ili afanye nini? Asisikie sasa sauti yako wewe, endelea na utaona vitu vingi sana. Imo saidaraso, utaona vitu vingi, ninakwambia utaona vitu vingi. Katika vitu hivyo utakavyoviona, usiseme sana, usiseme sana, usiseme sana. Kitendo ambacho Inafanyika sasa ni kuweka vitu vyako vikae vizuri. Utajua vitakaa vizuri, vina jina lake pekee, vitakuwa na jina lake, vitu vyako vitakuwa na jina lake. Rota sata, Mungu atakupa jina kamili la vitu vyako, na vitu vyako vitakuwa na jina la kipekee sana, na vitakuwa na nembo ya kipekee sana. Hilo jina ni ficho, ni kificho cha herufi 2 au 3 au 4. Nasema baki na Mungu tu, baki na Mungu tu. Nasema hivi, hilo neno baki na Mungu tu na kemaito oda. Roho wa Bwana anasema hilo neno la baki na Mungu tu litakuwa nembo yako. This thy will be your brand. Baki na Mungu tu. Ninasema tu vitu vya kawaida, lakini baki na Mungu tu linasomeka hivyo, ila lina herufi kama 2, 3, 4. Nasema baki na Mungu tu. Sabu sasa hizo herufi ba, ba moja, ba ki, ki mbili, na tatu, mu nne, ngu tano. Ni herufi tano, herufi tano, herufi tano. Mungu tu, baki na Mungu tu. Tani na ninaho rasika rahoro ikamate hiyo saini, hiyo ni saini yako, hiyo ni saini ya kwako wewe, yani kila kitu una saini kwa namna hiyo. Kitandarasoto utanatarasato, katika vitu ambavyo vinakuwa pia na saini yako ni skripo. Skripo ni na taroso tikansa na taraso upande wako sasa huo unakuwa na vitu vyako vya peke yako, lakini vimesajiliwa kwa namna fulani au kwa vipi. Hivyo vitu vitaandikwa makutano ya watu wa Mungu. Rafiki, makutano ya watu wa Mungu. Makutano ya watu wa Mungu, makutano ya watu wa Mungu. Ninaamini kwamba hakika utaona vitu vyako vinakaa vizuri. Makutano ya watu wa Mungu. Isa Matiraso, makutano ya watu wa Mungu. Na stansioso, katika vitu ambavyo sasa vinakuwa hivyo, tatizo linakuja kwamba sasa nitakuwa na vitu vingapi? Sikia, teketato aisa, Mungu hatakuhesabia kwamba una vitu vingapi au vingapi. Tikatika otoro Afrika, rasta Afrika na kita Afrika, si mimi ni Afrika, tika Afrika. Sikia rafiki, ukuu wa Mungu haupo hivi hivi. Raspi aski mandoro wasaka kindaro soto Bernardo Bernard. Bernard, unajua kuna mtu anaitwa Bernard. Bernard, hii Bernard, weka Bernard. Bernard, Bernard. Leo Mungu anasema Bernard, Bernard, sikia Bernard, rafiki Bernard, sikatoso. Bernard ni vikosi vya watu wanaotembea na kitartas, wanatembea.
Na kitaridas wanatembea na farasi. Bernard ni watu wanaotembea na farasi. Hilo ni grupu la watu wanaotembea na farasi. Itakuwa hivyo, watu watakuwa wanatembea na farasi. Farasi ni nani? Ukasema labda farasi gani? Sio farasi hao unaowaona hao wa kawaida, wale ni farasi maalum, the spiritual. Wa farasi hao ni farasi ambao wana mbio sana, wanakimbia sana. Hao farasi hao wanakimbia, watakuwa wanazunguka vitu vyako, wanaenda mbele na nyuma, wanarudi, wanakwenda kasi. Unaona farasi, maana ya farasi, usije ukasema farasi wa dunia hii, hao ni farasi wengine. Farasi wengine hao ni farasi wengine wa kulinda mambo yako na huduma pia. Watalinda huduma, watalinda vitu vyako. Sio farasi wa kibinadamu. Ninasema sio farasi wa kibinadamu, ni farasi wa kimungu. Hao wametoka mahali ambapo wameagizwa wafanye hivyo. Utaona vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Sina maana ya kutisha, hapana. Ninasema tu kwamba utakutana na vitu vingi katika ulimwengu wa roho, ila ni vitu vya kamanasa, yani vya tapikarabasika, vya ndarobosa, vitu ambavyo ni vya kiskaika, krifosa, nunua na tasa. Katika vitu utakavyoviona, moja wapo ni andaroso. Andaroso ni bakatasa. Bakatasa ni matosata ikatoso ketensranara fundarasika. Linaandikwa hivi fundarasika. Na tembea katika neno tu, usitembee katika vitu vingine. Mungu anasema tembea tu katika neno, usipende sana kuweka vitu vingine. Kitendo ambacho Mungu anatenda sasa ni kuelekeza namna ya kufanya kazi, na utaona vitu vingi, lakini ninakuambia usimame tu, uangalie, utazame hiki na hiki na hiki, ninafanya hivi na hivi na hivi. Iro rasata takifara asata. Panda mbegu njema kwa watu, usiache kusema maneno mazuri kwa watu. Unapokuwa na watu, waambie maneno mazuri, wape nguvu watu, wainue watu, wakuone kwamba uko vizuri. Usiwalazimishe watu vitu ambavyo hawapendi. Wengine hawapendi hiki na hiki na hiki, usiwalazimishe watu, na utatokeza vitu vingine vya pale na pale na pale na pale. Ikarasa ninafanya hivi, lakini kwa sababu nimeona kwamba utasema vibaya au vibaya au nini, nifanyie baraka tu. Mungu, mwambie Mungu nifanyie baraka tu. Kamita so ovailini riba akusnedeshetela anakosa. Pembeni mwako Bwana kuna vitu vingi sana. Ninajua una vitu vingi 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 sana. Kamisata, unajua una kamisata, una vitu vingi. Isikie sauti ya Mungu tu, utasikia sauti ya Mungu itakuelekeza jambo. Sina sasa vitu vingi sana vya kupambili itasa, yani vya kusimama simama au vya kusema sema. Niseme tu Itakuwa baadaye sana nikasikia wewe ukisema hivi na hivi na hivi, utasikia nitasema na wewe baadaye nitasema tena na wewe baadaye, lakini nitasema tena na wewe. Asante sana, umekuwa mtu wa kutafakari sana. Sina sababu ya kusema sana, sina sababu ya kusema sana. Umekuwa bandilisika, yani sio mtu wa kudamka tamka au kutamka tamka vitu tu. Umeona nifanye hivi nifanye hivi, basi imekuwa vizuri. Nasema imekuwa vizuri kwa sababu tikiskano tosa, utajua ninaenda taratibu taratibu, si kuweka vitu sana vingi, unaenda taratibu taratibu, basi utakuwa na mambo yako mazuri au yanakaa sawa sawa. Haleluya. Oh my satani, sitani shida shitan sto ketenara satani tu, macho yako yafunguliwe uone vizuri. Asante Bwana, sifa zirudi kwako. Haleluya.